Wewe usitukanwe ni nani? Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia wadaiqum bihi sadruk, na kifua chako kinahisi dhiki kwa sababu ya hayo anayosema. An yaqulu, walikuwa wanamwambia Mtume kwa kejeli, laula unzila alaihi kanzun, kama angelikuwa ni mtume kweli, kwa nini hajateremshiwa utajiri? Abdullahi ibn Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumi, huyu katika mikafiri konki ya Maka, walimwambia Mtume kwa kejeli, anaitwa Abdullahi ibn Umayya ibn Abi Umayya, alimwambia haya Mtume kwa karahiyatan, kwa kumchukia. Laula unzila, laula bimaana halla, kwa nini unzila alaihi kanzun, kwa nini asingeliteremshiwa pesa? Kwa nini asiwe tajiri? Maanake kama angekuwa ni mtu wa Mungu angezungumza. Na ndio maana utaona wakati mwingine shekhe anapokemea maovu sema, mashehe bana wamezidi bana, tatizo mashehe hela, hawana hela, mashehe hela. Ukitaja jambo sema shekhe kanunuliwa huyo. Na ukimwona mpaka mtu ananunuliwa, maana yake ni kwamba ameshapanda nini thamani, na wewe panda dau umnunue. Sasa mitume waliambiwa namna hii. Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumi qala ya Muhammad, wewe Muhammad, ungelikuwa wewe ni mtume kweli wa Mungu, kwa nini hujateremshiwa kanz, utajiri? Kwa nini hujateremshiwa utajiri? Qur'ani inasema au jaa ma'ahu malak, ama angekuwa anatembea na malaika. Watu wakimsema malaika anasema mimi ni malaika, ni kweli mtume wa Mungu. Innama anta nadhirun. Allah anamtuliza Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamliwaza Rasulullah, innama anta nadhirun, wewe kazi yako ni muonyaji, na shekhe yoyote kazi yake ni muonyaji. TUFANYE KAZI YA ALLAH si kwa maslahi ya kamati. Hapana. Fanya kazi ya Allah, one day kamati inaondoka, unakwenda na nini? Ipo siku unaondoka na sanda, hutaondoka na kamati, hutaondoka na viewers. Innama anta ya Muhammad nadhirun mukhawif, hakika wewe ni mwonyaji tu. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah ndiye anaye kijua kila kitu na Allah ndiye anayemiliki kila kitu. Wallahu ala kulli